Yesu anakupenda, Yesu ananipenda, Yesu anatupenda sisi zote. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Petro wa kwanza fungu la 3 mstari wa 18 hadi 20. Biblia inaongea kuhusu vile Yesu aliteseka kwa ajili ya wale ambao ni wema na wale ambao si wema. Bwana asifiwe sana. Aliweza kufa ili akatulete kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Aliweza kuuliwa, mwili wake uliweza kuuliwa. Asifiwe Yesu Kristo. Lakini Roho wa Mungu aliweza kumfufua kutoka kwa wafu. Tunaona kwamba alihubiria roho za wale watu ambao walikufa wakati wa Nuhu, wakati alikuwa anajenga safina. Bwana asifiwe sana. Ni Nuhu na familia yake ambao waliweza kuokoka kutokana na maji ya hiyo gharika. Yesu Kristo pia alihubiria roho za wale watu ambao walikuweko kule Jehanamu tangu wakati wa Adamu na Hawa hadi wakati wa yeye mwenyewe. Yesu Kristo alienda kuzimu. Bwana asifiwe sana. Na sasa tangu wakati ule ni wale watu ambao wanaokoka, wale watu ambao ni Wakristo ndio wanahubiria wale wengine ambao kuokoka wakaweza kuokoka. Wokovu ni nini? Wokovu ni kutambua ya kwamba ulizaliwa ukiwa mwenye dhambi. Kwa sababu Biblia inasema kwamba zote tulitenda dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Mungu, na hakuna aliye mtakatifu, hakuna hata mmoja. Lakini Yesu Kristo alikuja ili akaweze kutuokoa katika hiyo hali ya dhambi zetu. Ukimwamini huyu Yesu Kristo na mkiri kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, utapata wokovu. Kwa hivyo kama uko mahali hapa na ungetaka Yesu Kristo au Bwana Mwokozi wa maisha yako, omba hii maombi nyuma yangu. Sema, Yesu Kristo, nimesikia neno lako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu zote, nioshe kwa damu yako. Kutoka sasa nimekukubali wewe Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen.